Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya kwanza aya 39 hadi 56. Mariamu aliondoka akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kiliruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imefurahi Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake kudumu kizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya mambo makuu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Neno la Bwana. Mpendwa ndugu yangu katika Kristo Bwana, leo Mama Kanisa anafanya sikukuu ya kupalizwa mbinguni Bikira Maria. Ni sikukuu kubwa sana kati ya sikukuu ambazo Mama Kanisa amezipa hadhi ya kuwa ni kuu katika maisha ya kanisa. Tumesikia katika maandiko matakatifu mama yetu Bikira Maria akiwa anaenda kumtembelea ndugu yake Elizabeti baada ya Mwenyezi Mungu kumtendea makuu, baada ya Mwenyezi Mungu kumwahidi kwamba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ataweza kuchukua mimba na hivi kumzaa mwana. Anakuwa tayari kwenda mpaka milimani huko kwa ndugu yake Elizabeti kumtaarifu habari ambazo Mungu amemfunulia. Na katika kufunua huko wote wanajazwa na furaha, naye shangazi yake Elizabeti anajazwa pia naye Roho Mtakatifu, anasikia kitoto kichanga kinaruka tumboni mwake. Hii ni furaha kubwa ambayo mama yetu Bikira Maria anaipeleka kama zawadi. Sisi tujiulize, tunapoendelea kuwatembelea ndugu zetu, tunawapelekea furaha au tunawapelekea masikitiko? Tunawapelekea faraja au tunawapelekea majonzi? Kwetu sisi tujifunze kwa Bikira Maria kuwa na moyo wa kuwapa wengine furaha. Jambo la pili ambalo tunajifunza kutoka kwa mama yetu Bikira Maria ni moyo wa shukurani. Yeye kwa moyo wake wote amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu aliyomtendea, makuu ya kumchagua kuwa mama wa Bwana wetu Yesu Kristo na kubeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sisi ni makuu mangapi ambayo Mungu ametutendea na tunasahau kuwa na shukurani? Tunapokuwa tumetendewa mambo makuu na Mwenyezi Mungu, tunapaswa kuwa watu wa shukurani. Tunapaswa kushukuru hata wale ambao si Mungu wanaotutendea makuu, wanaotutendea mema katika maisha yetu, tuwashukuru. Na hivi katika shukurani hizo ndipo tunaendelea kuzidishiwa neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.